Watu wa Bungoma, it's high time mwachane na hii mambo ya kujiita sijui nyinyi ni Papa wa Roma, sijui mko na Yesu wa Tongaren. Mkuwe serious sasa, mtuletee watu wenye tuletee maendeleo. Hatutaki sisi tuna watu tunaomba. Kila siku asubuhi mtu unaamka unaomba. Mnatuambia tunataka watu wanasiasa wa maendeleo. Hatutaki wanasiasa sijui mtu anajiita Papa wa Roma. We know the only Roman Papa ni ule Pope. Na ako kule Italy. Huyu wa Bungoma sijui ni wa wapi. Huyu wa wenyu wa Bungoma sijui wa wapi. Na amekuwa kwa siasa miaka mingi sana. The only people anatuletea kwa siasa, anatuletea huyu mama mwenye anajiita Nakhumicha. The only thing Nakhumicha anafanya kwa hiyo Ministry ya Health ni kutingizia tu matako huyu Wetangula. Hakuna kitu kingine anafanyia Waluhya ama wana Kenya. Na mimi narudia ninasema hii Kenya hata Mungu alikuwa na ukabila. Ukabila iko kila pahali. Na first unaanzanga kwenu ndio uende kwingine. Usipotengeneza kwenu, watu wa kwenu wakusifu, hautapata sifa hata wewe usifiwe na wapi. Kama nadanganya, uliza nani saa hizi? Uliza Mudavadi. Mudavadi anasifiwa na watu wa Central na hawezi mpigia kura. But Western kwenyewe hawezi pata sifa. So tunaambia Nakhumicha, hii story ya kutingizia matako Moses Wetangula, achana nayo, focus kwa maendeleo ya kusaidia wananchi. Uko kwa ministry poa sana. Ile ministry yenye inaweza saidia wananchi. The only thing tunaona kwako ni maandamano tu ya madaktari. Bwana, wewe mama focus. Acha kusumbua. Acha kusumbua Natembeya na anafanya kazi. Hakuna governor mwenye anafanya kazi kama Natembeya Western. Anafanya kazi na anaambia watu wa Western ukweli. Ukweli ni kwamba it's high time tuwachane na watu wawili. Kama tunataka maendeleo, kama tunataka mabadiliko Western, ni kuachana na watu wawili. Na hao watu wawili ni Wetangula na Mudavadi. Madamu Nakhumicha, fanya kazi. Acha hii mambo ya kutingiza kila weekend uko Bungoma na Trans Nzoia, uko Bungoma na Trans Nzoia. Acha hiyo maneno na kusifu Wetangula. Unasifu mtu mwenye hawezi kusaidia. Wetangula hawezi kupitisha kura pale Trans Nzoia. The only place Wetangula angekusaidia ni Bungoma. Na saa hizi inaenda. The only people wenye tuko nao serious people kutoka Bungoma ni ule MP wa Bumula anaitwanga Jack na Sifuna, huyu senator wa Nairobi. But wale watu wamebaki kule Bungoma. Wale watu ni kutuambia tu mambo ya Yesu wa Tongaren na Papa wa Roma, alafu wanarudi kwa nyumba na wanaletewa mbolea ya mawe na watu wa Kakamega. Mchanuke bwana. Saa hizi it's high time watu wa Kakamega muone mbele. Ene news yenye unajua mimi huwa nashindwa hii Kakamega. Naangalia ukiona news inatoka eti mwanaume sijui ameua, amepiga bibi yake juu ya sijui ya mguu ya kuku, ni Kakamega County. Hautaipata news mzuri kutoka Kakamega County. Gavana amekuja na nini na mbolea ya mawe, ni Kakamega County. So unasikia oh, bibi sijui amepiga, bibi amepiga bwana, sijui kwa nasema ni Kakamega County. Hizi news hautaiona news ya maana kutoka Kakamega County. Ama ni wasaliti. Wale wasaliti ukifuata historia ya Kenya, wasaliti na wale watu wenye wanafanya sisi tuko pale penye tuko. Tukianza Martin Shikuku alianza vizuri, but baadaye Kenya ikitaka ukombozi, he was among watu wenye walisaliti. Angalia msaliti wa pili ni huyu anaitwa Atwoli. Atwoli alikuwa ndani ya Azimio na aling'ang'ana na Azimio, akang'ang'ana na Azimio, akang'ang'ana, kumbe ndiye alikuwa msaliti ndani ya Azimio. Anapiga.